Kando na hayo ni eti kwamba watu wanane waliokamatwa kwenye uvamizi wa kanisa la St. Stephen katika kaunti ya Kisumu wameachiliwa baada ya mahakama kutupilia mbali ombi la upande wa mashtaka la kuwazuilia. Hakimu mkuu mwandamizi Valerie Adhiambo ameagiza kuwa wanane hao wasikamatwe tena kwa madai sawa na hayo na kufunga rasmi kesi dhidi yao. Upande wa mashtaka ulikuwa umekamilisha siku 15 zilizotolewa na korti awali na kuwasilisha ombi la kuwazuilia washukiwa hao tena. Wakizungumza baada ya uamuzi huo, mawakili James Orengo na Faith Odhiambo waliwataka maafisa wa polisi kuwakamata washukiwa halisi wa uvamizi huo ambao ulisababisha vifo vya watu wawili.
Application to continue holding the respondents in the cells pending plea taking was withdrawn, and as such I will not dwell on the same. I will not dwell on it, and order that the respondents be released immediately. This file having been closed unless lawfully held in other matters save from this one.
We call upon the police to arrest the true perpetrators of the crime that happened when we were at the church. And they should be made to answer. And we will not rest until they become accountable to the violence that was meted to the congregants at the church.
Our court should not be used as a means of frustrating Kenyans into the criminal justice system. We have seen people lose their right to liberty because of lack of representation. And that is why we are here in good number to represent these innocent Kenyans, because if they did not have voices to speak for themselves, to speak for them, they would have ended up for longer time in court. We are urging our courts to bring back the kind of independence and accountability that courts were known for.